Sasa nataka niseme leo ni siku ingine tena, moyo wangu nampa Mungu sifa na utukufu, na kuombea wewe ambaye unanisikiliza na wewe ambaye unanitazama. Ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu tena, ataenda kufanya mambo maajabu makubwa na mema yatakayokuwezesha kuinuka tena. Leo nataka niongee na wale watu ambao wanakaa kama wamekataliwa, yani kama umekatalia, you are rejected. Unahisi kwamba umekataliwa, unahisi kwamba haujapendwa, unahisi kwamba watu hawakupendi. Kila ambacho nataka nikuambie, nenda kachukue asali. Tumia asali kwa wingi kila wakati, changanya kwa maji, alafu ukioga, oga maji ambayo imechanganywa asali. Kila wakati ukishachanganya, anza maombi. Sema, Bwana nipatie maisha ya kupendwa. Bwana, nitakapokaa dunia hii bila watu kunipenda nitakuwaje? Ongea na Mungu akusaidie ili uweze kupendeza. Basi oga maji yale kila wakati, watu wataanza kupenda. Utaanza kuona pia wewe unavutia watu. Hilo litakusaidia pakubwa. Jambo lingine kwa wale ambao mnataka bahati nzuri ama mambo mazuri yaje maishani mwenu, ni vizuri unaweza kuchukua asali asubuhi na mapema, unaiweka kwa mkono wako, alafu unaramba asubuhi na mapema kabla hujatumia ulimi wako kuongea na mwanadamu yeyote. Tuseme umeamka ukaanza kuongea na Mungu, ukimaliza, kabla hujafanya jambo lolote, nenda kachukue asali kwa mkono, uanze kuramba, alafu useme kwamba leo siku yangu ivutie mema, leo ivute baraka, leo ivute ili na lile. Umba siku yako ya alfajiri na mapema kwa maneno ya kinywa chako. Ukifanya hivi utaona siku itakuwa ya baraka, siku itakuwa njema. Maandiko yanasema kwamba rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi, na Bwana amenemesha siku zote na mambo yatakayotuletea baraka. Kwa kizungu inasema God has loaded, the Lord has loaded every day with a benefit. Tunatakana kwamba kila siku tuwe tukifurahia baraka za Bwana. Kwa hivyo adui ambaye anakuja kuondoa baraka ama kuiba kila ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako, wakati ambapo unaramba hii asali asubuhi na mapema, ulimi wako utakuwa na maneno ya kuumba siku yako kwa uzuri. Mungu atakutetea. Kwa wale ambao mnafanya biashara, unafanya biashara alafu unataka kuvuta watu wengi waingie katika biashara yako, chukua asali, changanya na maji masafi, alafu uweze kuchanganya chumvi ndani. Baada ya hapo uombee, alafu uweze kufanya nini? Uoge hiyo maji. Uoge hiyo maji, alafu pia uwe ukiosha maeneo pale pako pa biashara, unaosha na maji ya aina hiyo. Fanya hivyo kila siku, fanya hivyo kwa siku 7, fanya hivyo kila wiki, uone mabadiliko katika maisha. Utaona Mungu akikutetea. Vitu hivi ambavyo ninafundisha navyo ni vitu ambavyo Mungu amenijalia kuwa na ufahamu wa kuelewa hiki kinaweza kufanya nini na kuchangia nini katika maisha ya mwanadamu anapokitumia katika ulimwengu wa kiroho. Yote haya tunayafanya chini ya mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo. Kwa hivyo omba kwa jina la Yesu, alafu osha nyumba na maji yaliyochanganywa. Omba kwa jina la Yesu, ramba hii asali. Omba kwa jina la Yesu, oga maji yaliyochanganywa. Utaona mabadiliko yakiingia maishani mwako. Waweza fanya kila siku, waweza fanya kwa siku kadhaa, waweza jitesa kasema kwa mwezi nitakuwa nafanya hili, kwa mwaka nitakuwa nafanya mara fulani, au kwa wiki nitakuwa nafanya hivi. Ujipange mwenyewe na utaona Mungu akiingilia maisha yako. Fanya jambo ambalo watu wengine hawafanyi, utaona mabadiliko na majibu ambayo watu hawajapata. Ubarikiwe, Mungu akutetee. Wacha tukutane kwa video ile ingine. Asante. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Karibu.